Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema serikali inatambua tatizo la kupanda kwa bei ya mbolea na upatikanaji wake duniani, hivyo kulifanyia kazi kwa nguvu zote. Bashe ameyasema hayo wakati akizungumza na Mwananchi Digital katika mahojiano maalum kuhusiana na tatizo la upatikanaji wa mbolea nchini.
Sasa hivi duniani tumekuwa na changamoto ya tatizo la corona kwa mwaka 2020, 21, na changamoto ya corona imekuja na changamoto zake pamoja na athari za kiafya kwa binadamu na vitu vingine, lakini vile vile kwenye masuala ya uzalishaji na kwenye kumekuwa na athari. Na athari mojawapo kwenye masuala ya uzalishaji kwamba bei za bidhaa zilianguka, especially mazao, kwa sababu ya kukosekana kwa free movement ya trade na vitu vya namna hiyo. Lakini sasa hivi kidogo bei za bidhaa zimeanza kutengamaa, na mtaona kwamba kwenye bidhaa ambazo zimetengemaa, mnaona kwa mazao yote yameanza kutengemaa kidogo kidogo, na tuna project kwamba mpaka kufika December, January, February, March mwaka kesho mpaka April, bei za mazao na zenyewe zitakwenda juu kidogo nje kwenye masoko ya dunia mengi, na sasa hivi zimeanza kuwa zinakwenda juu. Lakini athari kubwa ambayo imetuathiri sisi wakati bei za mazao zimeanguka, sasa hivi dunia imefunguka. Kwa hiyo na wale ambao walikuwa wamefunga uzalishaji especially wa mashambani, nchi kama za Europe, nchi kama Brazil, nchi kama India, demand ya mbolea imekuwa kubwa sana duniani, na hii imepelekea kupanda kwa bei ya mbolea sana. Sasa kupanda kwa bei ya mbolea sana duniani, hata sisi Tanzania imefanya nini? Imetuathiri. Sisi kwenye shughuli zetu za kila siku za kilimo tunatumia sana mbolea ya DAP, DAP maarufu, ya. Mbolea ya urea, CAN kwa maana ya can na SA. Hizi ndio mbolea ambazo tunazitumia sana katika shughuli zetu za kila siku. Na ukizungumzia mbolea kama DAP, wastani wetu wa mahitaji ni kati ya tani 150,000, 100,000 mpaka 150,000 kwa mwaka. Ukizungumzia mbolea kama urea, tunatumia wastani usiozidi tani kama 200,000 maximum, yani kwa kiwango cha juu sana. Ukizungumzia mbolea kama CAN tunatumia wastani wa tani 70,000 mpaka 80,000 kwa mwaka. Huu ndio matumizi yetu makubwa. Sasa nikitolea mfano bei CIF rate ya mbolea sasa hivi, mbolea kama DAP kwa bei zilivyo sasa hivi imeongezeka kutoka wastani wa dola 325 kwa tani mpaka dola karibu 690 CIF rate, kwa maana ya bei kufika bandari ya Dar es Salaam. Mbolea kama urea imeongezeka kutoka wastani wa tani moja ya dola 270 mpaka wastani wa dola 500, 560. Ukichukulia mbolea kama CAN imeongezeka kutoka wastani wa dola 200 mpaka dola 420. Ukiziangalia hizi bei zimedouble. Kwa hiyo nataka tu nitumie nafasi hii kuwaambia wakulima kwamba kama serikali swala la upatikanaji na bei ya mbolea tunalitambua na tunalifanyia kazi kwa nguvu.
Aidha, Wizara ya Kilimo imetoa ruhusa kwa mtu, makampuni na wafanyabiashara kuingiza mbolea nchini yenye kukidhi viwango ili kuleta ushindani ambao utasaidia kupunguza tatizo la upatikanaji wa mbolea kwa sasa, kwani kumekuwa na uhitaji mkubwa wa mbolea, hivyo kuifanya kupanda kwa bei duniani.
Tumeruhusu makampuni yaanze kuingiza mbolea freely. Hata wewe kama ni mfanyabiashara unataka kuleta tani 20 ya mbolea, una sehemu yako ya kuuza, nenda TFRA kachukue kibali, Utaruhusiwa kuingiza mbolea kwa njia yoyote ile. Trend ya dunia tukiitazama, bei ya mbolea itaendelea kupanda, lakini mpaka mwisho wa mwaka, mwanzoni mwa mwaka ujao itaanza kushuka. Tunaamini hiyo ndio mwelekeo wa bei, wa hali ya bei ya mbolea duniani. Na sisi kama nchi kwa muda mrefu tumekuwa tukitumia mfumo unaitwa bulk procurement. Tunatangaza tenda, watu wanaingia, na anayepata anakuwa labda mmoja, wawili, watatu ndio wanapata hiyo right ya kuingiza mbolea. Waziri wa Kilimo Profesa Mkenda alitoa relief badala ya kutumia mfumo wa bulk procurement katika kuingiza mbolea kwa maana ya watu wachache. Sasa kila mtu ameruhusiwa kuingiza mbolea. Tunapofanya namna hiyo, maana yake tukifungua mlango itatusaidia kwenye competition ili kuweza ku-ease ili jambo la mbolea. Na hii ni temporary solution. Sasa serikali kwenye hatua za muda mfupi tunazochukua ni kwamba tumeondoa huu mfumo wa bulk kwa muda, na nadhani Waziri wa Kilimo ameisema sana na ameshaagiza TFRA kuruhusu mtu yoyote yule ambaye anataka kuimport mbolea nchini na anaiweza kuipata popote yenye kumeet standard aingize mbolea bila ukiritimba wa aina yoyote. Lakini hatua ingine ambayo tunachukua kama wizara ni kuangalia namna gani tunaweza kusaidia mkulima gharama yake ikapungua. Moja, tunaamini competition italeta hilo, lakini la pili bado tunafanya tathmini internally ya kuangalia namna gani ambavyo tunaweza kuisaidia kupunguza hiyo gharama. Lakini in long term, kwa muda mrefu tunachukua hatua gani? Wizara ya Kilimo mwaka jana ilikabidhiwa taasisi inaitwa Tanzania Fertilizer Company ambayo ilikuwa chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, imeletwa Wizara ya Kilimo. Na hatua tutakayochukua in long terms ni kwamba tunaipitia hii taasisi yetu, na taasisi hii tutairuhusu kufanya biashara ya kuagiza mbolea na kuuza. Na bado tunaangalia kwamba tunaamini kwamba subsector hii inahitaji total transformation ya kuangalia kwingine ambako duniani wanafanya nini. Na tumeanza kufanya majaribio kwenye baadhi ya mazao, mifumo ya subsidy. Na sisi tunaamini kwamba huko mbele kama serikali tutaangalia kuja na mifumo mizuri ya kutoa ruzuku kwenye pembejeo. Huko nyuma tulishawahi kufanya mifumo ya pembejeo ya ruzuku ikawa abused, ikachezewa na serikali ikabeba gharama kubwa ambayo haikumfaidisha mkulima. Kwa sasa hivi hatua ya awali tunayochukua ni hilo, na tunataka kuwaambia wakulima kwamba tunafahamu kwamba pembejeo zimepanda bei, especially mbolea, lakini hili ni jambo la kidunia, sio jambo la Tanzania peke yake, na limechangiwa na sababu nyingi. Kwa hiyo tunafungulia milango kwa kila mtu kuleta mbolea. Tunajua kwamba kipindi chetu cha kilimo kinakaribia. Tunaamini kwamba upatikanaji utakuwa mzuri, mbolea zitakuwa nyingi na watu watashindana kwa bei. Wakati huo huo tunaangalia namna ya kumsaidia mkulima hiyo mbolea kupunguza bei yake, na hatutoathiri competition katika hizo intervention tutakazozifanya. Tunajua kwamba mbolea zimepanda bei karibu mara mbili, na hii ni changamoto ambayo iko kote duniani, na kama Wizara ya Kilimo tunaitathmini na kuifanyia kazi. Kwa hiyo muhimu tu la kuwafanya wakulima waelewe ni kwamba bei ya mbolea imepanda duniani, na hili sio jambo la Tanzania. Na ukitazama bei zote zimepanda karibu mara mbili katika soko la dunia, na hii ni kwa sababu demand kubwa ya nchi kama Brazil, nchi kama India na nchi za Europe zimeanza kufunguka kwenda mashambani kwa ajili ya uzalishaji. Kwa hiyo wote tuna compete katika kuinunua hiyo mbolea. Kwa hiyo sisi ndio maana tumeruhusu kampuni yoyote ya Kitanzania yenye uwezo wa kwenda kununua mbolea popote duniani iende TFRA ikachukue kibali for free, itaingiza mbolea ndani ya nchi na itafanya biashara yake bila usumbufu wote. Huko mbele tutakapo revive TFC, TFC itakuwa ni wing ya mkono wa serikali katika kuhakikisha tunapunguza pressure za namna hii. Ni rahisi sana kufanya vitu kama subsidy Pale ambapo serikali na taasisi yake ndio inayouza ile mbolea, ni rahisi namna hiyo kuliko mifumo mingine, kwa sababu tumeshajaribu mifumo kama miwili huko nyuma, yote imefeli ya kutoa ruzuku kwenye pembejeo. Kwa hiyo tutai revive TFC, na waziri wa kilimo sasa hivi anatafuta ameshamwagiza katibu mkuu wa wizara yetu kuwasiliana na utumishi kwa ajili ya kumpata mtaalamu atakaye turn around taasisi ya TFC ili iweze kurun commercially na iweze kujiendesha, na itafanya biashara ya mbolea, itaagiza. Na hivi karibuni waziri wa kilimo na waziri mkuu watakwenda kwenye nchi kama Morocco. Nadhani huko nako utaenda kujadili masuala ya mbolea. Itakuwa ni moja ya keynote na key area ambayo itakuwa kwenye to do list yetu katika vitu vya muhimu sana ili tuweze kupata mbolea ya kutosha katika nchi. Mfanyabiashara yoyote ambaye anaweza kuagiza mbolea ya kutosha, kama ana uwezo wa kuweza, anahitaji msaada wowote, aje Wizara ya Kilimo, tutamsaidia. Sisi tuna maghala sehemu nyingi katika nchi hii. Kwa hiyo yeye kama ataweza tu kusema kwamba nitaingiza mbolea kiwango hiki, kama hana infrastructure ya kuhifadhi mbolea yake mikoani, tutamsaidia kutumia maghala ya serikali ili aweze kuhifadhi na kuweza kusaidia wakulima waweze kupata mbolea ya bei rahisi. Tuna maghala ya TFC na maghala mengine ya serikali yapo, tutamsaidia kuhakikisha kwamba anaifikisha mbolea kwa wakulima. Sio lazima awe na network ya nchi nzima. Yeye kama ana uwezo wa kuingiza mbolea na anataka kuiuza katika mikoa, sisi tutamsaidia kupata distribution points katika mikoa ili aweze kuiuza mbolea yake kule kwa bei nzuri.